Hey, Yahweh, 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 Yahweh. Zambe na banga, Zambe munene, twakusifu Yahweh, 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 usifiwe Bwana. Yahweh, Yahweh. Zambe mukulwe, Zambe munene, tonge na Zambe, Yahweh, Yahweh, usifiwe Bwana. Yahweh. Hallelujah. Shangilia Yesu. Yeye ndiye jibu haja za moyo wetu. Yahweh, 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 Yahweh Bwana. Yahweh, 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 Yahweh. Si. Yahweh. Ah, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh. Hallelujah. Shika kitambaa chako juu namna hiyo. Unapunga kwa Yesu. Come on. Aha, aha. Shangilia Yesu. Cheza kwa Yesu. Aha. Unachezea wapi wewe? Unachezea wapi? Cheza kwa Yesu. Hey, Yahweh. Hey, Yahweh. Hey, Bwana, Bwana, yeah, Yahweh. Hey, Yahweh. Hallelujah. Come on. Hey. Twende namna hiyo. Huwa. Hatu. Hatu. Twende. Hatu. Twende. Aha, aha. Tunakwenda namna hiyo. Haleluya. Hatu. Si. Sasa tunaluka kwa Yesu. Lift Jesus higher. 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 Hey, higher. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, asu, asu. Luka kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah, Moto ashushe mali hapa, aponye wagonjwa, waliopondeka moyo wakapate afya, walioumizwa tuende namna hiyo. Kabu jina kwa Yesu. Aha.
Kwa baraka mara mbili yeye. Yeah, my God is good. Oh. Every day.
My God is good.
Yeah, my God is good. Oh. Hallelujah.
My God is good.
Yeah, kwa baraka mara mbili yeye. Kwa baraka mara mbili yeye. Yekelekele. Elelele. Kelekele. Elelile. Ale yekeleke. Elilelile. Ale yekelekele. Elilelile. Ale yekelekele. Elilelile. Ale haya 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 haya. Leave Jesus higher. Leave Jesus higher. Leave Jesus higher. Leave Jesus higher. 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 Loué, loué, loué. Loué Yesu, loué. Loué, loué, loué. Loué Yesu, loué. Loué, loué, loué. Loué Yesu, loué. Hallelujah. Hallelujah. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Hallelujah. Unastahili wewe Yesu.
Endelea kumwadhimisha Mungu kwa sauti yako.
Yes.
Haleluya. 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 Wewe ni mkuu Bwana. Haleluya. Mungu wangu ninakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili kupewa sifa Yesu, unastahili kuheshimiwa Yesu. Esataya, kuheshimiwa Bwana, unastahili Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa Bwana, kuheshimiwa Bwana. Oh, ah, oh, Yesu unastahili. Oh, ah, Yesu Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
Kuheshimiwa Yesu.
Unastahili Yesu kuheshimiwa.
Una una sing una Yesu, Yesu. Nikiziangalia mbingu, kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe Mungu wetu? Haulinganishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Nikiziangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, ni vinavyoonekana, vinavyoonekana na visivyo.
Ni kazi ya mikono
Nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe? Nani kama wewe Mungu wetu? Haufananishwi, haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo, ndiwe uliye mwanzo tena Bwana unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili kupewa sifa, yeah. Kupewa
Unastahili.
Yes.
Tunaungana pamoja na malaika juu mbinguni kuliadhimisha jina lako. Wewe ni mtakatifu sana, kama vile ambavyo neno lako linasema ya kwamba iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari wenye nguvu, tukikuinulia sifa na utukufu. Wewe tu Baba unastahili. Sisi ni kazi ya mikono yako. Wewe ni Mungu unayetujua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Maisha yetu yako wazi mbele ya uso wako, e Bwana. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako ambazo zimeshuka mahali hapa. Tunakuinulia utukufu na sifa Jehova, kwa sababu tunajua hakika asubuhi na mchana wa leo liko kusudi lako ambalo umelikusudia kwa ajili yetu sisi mahali hapa. Litimize Bwana kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa uaminifu wako Yesu. Unaonekana kwa namna ya kipekee kwenye maisha yetu. Umenena kwenye neno lako e Bwana ya kwamba tusifadhaike kwenye mioyo yetu, na umesema tusiogope kwa sababu uko pamoja nasi wakati wote. Hata katika ibada hii tunauona uwepo wako na nguvu yako katikati ya mkutano huu. Na muda huu Mungu ni saa ya pekee ambapo tunaenda kusimama mbele za uso wako kutafakari maneno yako ya uzima ambayo mtumishi wako anaenda kusimama na kunena katika madhabahu hii. Bwana mwema, wakati wote madhabahu hii imenena yaliyo mema kwa ajili ya maisha yetu. Hata asubuhi na mchana wa leo Mungu, liko kusudi ulilokusudia kwa ajili yetu. Na umesema kwenye neno lako, neno lako halikurudii bure. Ni kama mvua inayonyesha, Hali kadhalika majani yataota, mimea mbalimbali itaota kwenye nchi. Vivyo hivyo neno lako la mchana wa leo lisirudi bure Bwana, litende makusudi yako yaliyokusudiwa kwenye maisha yetu. Namuweka mikononi mwako mtumishi wako ambaye anaenda kusimama katika madhabahu hii. Yeye ni chombo tu, yeye ni mtumishi wako Bwana, ukamtumie saa hii sawasawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukaachilie roho ya ufunuo na maarifa na ujasiri wa kulinena neno lako katika roho na kweli. Bwana, ukamfunike mtumwa wako sasa. Na sisi sote Mungu tunaenda kunyamaza kimya mbele zako ili kusikiliza mausia yako na maongozi yako kwa kadiri ya Roho Mtakatifu wako atakavyokuwa anatusaidia. Hivyo tunarudisha utukufu na sifa kwako na heshima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Yesu makofi yenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu huu katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Ni siku nyingine nzuri tumeipewa na Mungu wetu, nasi tumekuja mahali hapa tumwabudu Mungu. Niseme Mungu akubariki sana kwa kupata neema na kibali cha kufika hapa. Pekee nimshukuru Mungu kwa kibali hiki tena ambacho amenipatia. Ninayo kila sababu ya kumshukuru sana Mungu wetu na mchungaji wetu kiongozi pamoja na mama, wazee na jopo lao lote la uongozi kwa kunipa tena kibali cha kusimama mahali hapa. Niseme Mungu awabariki mno. Karibu tena kwa siku nyingine ya leo tunapoenda kushirikishana neno la Mungu kwa hili lisali moja tulilopatiwa. Karibu sana sana. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, kuanzia ule mstari wa 26 mpaka tusome kwanza mpaka mstari wa 36. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule wa 36. Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno ya Biblia inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Akasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Naomba tuishie hapo kwanza. Biblia inasema katika huo mwezi wa sita malaika Gabrieli akaenda katika mji huu unaoitwa Nazareti. Katika mji huu wa Nazareti akakutana na kulikuwa na binti bikira anayeitwa Mariamu. Mariamu alishaandaliwa tayari na Mungu kwa ajili ya kumzaa Yesu. Lakini wakati huo Mariamu alikuwa tayari ameshaposwa na kijana mmoja anayeitwa Yusufu. Walikuwa bado hawajaoana. Wakati bado wanaendelea kwenye hatua zao za uchumba, ikatokea salamu hii. Akaenda malaika akamwambia, salamu wewe uliyejawa na neema. Mariamu akashangaa sana. Akasema, hii salamu ni salamu ya namna gani? Salamu hii ni salamu ya namna gani? Biblia inasema akafadhaika moyoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu ya salamu hii ambayo ameipewa. Taarifa yenyewe alikuwa bado hajaipewa ni taarifa ya namna gani, lakini tayari akaambiwa salamu, wewe uliyejawa na neema. Hili neno likamfadhaisha sana moyo wake. Akajiuliza, salamu hii ni salamu ya namna gani? Kwa tunaoandika, tuandike salamu hii ni salamu ya namna gani? Salamu hii ni salamu ya namna gani? Katika maisha yetu ya kawaida tunayoyaishi, tumejengeana utamaduni wa kusalimiana. Sifikirii sana au sidhani kama utanielewa vizuri tukikutana bila kukusalimia. Unanijua, unanifahamu na mimi ninakufahamu. Alafu nikapita sehemu nikakukuta nisikusalimie. Sidhani kama utanielewa vizuri sana. Utakuwa na maneno mengi ya kujiuliza. Ni kwa nini ndugu huyu amenipita mimi bila kunisalimia? Je, nimefanya nini kwake? Anipite tu bila kunisalimia. Katika jamii zetu tuna utaratibu wa kusalimiana. Makabila yetu tulikotoka tunasalimiana. Nikienda kwetu kuna salamu tunazosalimiana. Nikienda kwa Wasambaa nao wana salamu zao wanavyosalimiana. Nikienda kwa Wapare, kwa Wachaga na makabila yote tunayopo na nchi yote, tuna utamaduni wa kusalimiana na salamu zetu zinatofautiana, lakini lengo la salamu ni moja tu. Yani tunaweza tukawa tunasalimiana tofauti tofauti, lakini maana ya salamu ni moja. Hata kama itasemwa kwa lugha tofauti, lakini tunalenga kitu kimoja. Tunalenga kujuana, kufahamiana hali zetu. Vipi nyumbani kwenu wameamkaje? Tumeamka salama. Wanaendeleaje? Wanaendelea vizuri. Tunapokea salamu nyingi, lakini salamu hizi tunazozipokea kuna zingine zinatutia mashaka, kuna zingine zinatufanya tuwaze na kufadhaika mioyoni mwetu, kuna zingine zinatufanya tufurahi, tuna zingine salamu zinatufanya tujawe na upendo, kuna zingine zinatufanya tusikitike. Mariamu akaambiwa salamu, akafadhaika mno moyoni mwake, akasema salamu hii ni salamu ya namna gani? Akaambiwa wewe umepata neema nyingi ya kumzaa Yesu. Akashtuka, huenda alipopewa hilo zingine zaidi kwamba wewe umepata neema ya kumzaa Yesu. Akasituka mno, akasema itakuwaje neno hili? Ndio maana Mariam yule malaika akamwambia usiogope, kabla ya kumwambia, sababu alishajua tayari hapa huyu mtu ameshaingiwa na hofu. Akamwambia usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Alijiuliza maneno mengi, huenda Kichwani mwake na moyoni mwake kuna maswali mengi alijiuliza. Mimi ndio kwanza juzi nimetolewa posa, alafu leo hii ninapokea salamu ya namna hii, itakuwaje? Yaani labda kabla hajajiuliza wazazi wake watamwambieje, kwa sababu tayari ni mjamzito, huenda alijiuliza, je, huyu aliyenitolea posa hajajiulizaje? Atanielewaje mimi? Huyu Yusufu atanielewaje kwa hiki kilichotokea? Ananena kwamba katika mistari mingine, Yusufu naye alipopokea salamu za namna hiyo, naye aliazimu kukimbia. Alipopokea salamu hiyo kwamba Mariamu tayari ni mjamzito, naye akaazimu kukimbia. Katika ndoto Mungu anamwambia, wewe usiogope wala usimkimbie mkeo Mariamu, mchumba wako Mariamu. Akamweleza taarifa za namna hiyo. Kwa hiyo salamu ni nyingi tunazokutana nazo. Zingine zinatuimarisha, zingine zinatutia nguvu, zingine ni zimejawa na upendo, lakini salamu nyingine zinatupa kusikitika, zinatupa kuwaza mno moyoni mwetu, zinatupa kufadhaika. Leo waimbaji wametuambia tusifadhaike mioyoni mwetu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nami ninaenda kuwaandalieni. La sivyo ningaliwaambia. Baada ya wanafunzi hao kupokea taarifa kwamba Yesu atapaa kurudi mbinguni, walianza kufadhaika na kujiuliza maswali mengi mno. Hii salamu tena ni salamu ya namna gani jamani? Mbona huyu Yesu tulishamzoea, tuko naye. Leo hii anatuaga na anatuambia atarudi mbinguni. Sisi tutabaki na akina nani jamani? Tulishamzoea Bwana wetu, tukifika sehemu tunaona watu wanabarikiwa, tunaona watu wanafunguliwa, tunaona watu wanaponywa, tunaona miujiza mingi inafanyika kupitia huyu Yesu. Leo hii anatuaga ya kwamba anaondoka. Wakajiuliza, hii salamu ni salamu ya namna gani? Haleluya! Salamu hii ni salamu ya namna gani? Mariamu akajiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Lakini Biblia inasema baada ya kuambiwa maneno yale, Mariamu akayahifadhi yale maneno moyoni mwake. Akayahifadhi moyoni mwake, akayaweka moyoni. Huenda aliyaweka moyoni kuendelea kuyatafakari. Je, maneno haya niliyoambiwa ni magumu mno? Ni magumu. Linawezekanaje neno hili? Akaambiwa, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu haya mambo yanawezekana. Sio kirahisi rahisi vile. Mimi hata nafikiri ingekuwa hata wewe unatokewa, unaambiwa, na wewe huenda ungekataa ukajiuliza hayo maneno. Neno ni gumu. Unapewa salamu ya namna hii. Ni sawasawa labda wewe au mama mchungaji hapa ni shahidi, wakati baba ameitwa kuwa mchungaji alafu akapewa hiyo salamu, nafikiri alijiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Hata wewe pia Bwana akakwambia kuanzia leo wewe utachunga kondoo zangu. Utajiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Maneno haya ninayoambiwa ni maneno ya namna gani? Kwamba kuanzia leo wewe utakuwa ni mvuvi wa watu, sio mvuvi wa samaki tena. Utakuwa ni mvuvi wa watu. Kuna vitu vingine, kuna taarifa nyingi tunazipokea ambazo zinatufanya zigonge vichwani mwetu. Zinatufanya zigonge vichwani mwetu na Zitufanye tufikiri mno mioyoni mwetu. Katika maisha unaoishi umekutana na vitu vingi. Umekutana na taarifa nyingi. Taarifa hizo zingine zimekufurahisha. Taarifa zingine zimekuumiza. Ukajiuliza, hizi taarifa ni taarifa za namna gani? Je, ulizitendeaje hizo taarifa au ulizipokeaje hizo taarifa ulizozipokea? Mariamu aliyahifadhi yale maneno moyoni mwake na akaogopa mno. Lakini alitiwa nguvu, akaambiwa usiogope Mariamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepeana utaratibu. Kila jamii nimesema ina utaratibu wake wa kusalimiana. Na sisi tuliookoka tuna utaratibu wetu wa kusalimiana. Tulishazoea mtu mwingine, tulishazoea kusalimiana, ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia amina, ubarikiwe na Bwana. Kuna salamu nyingine unaweza ukapewa ikakushitua moyoni mwako. Ni kweli mpendwa amekupa salamu, lakini ikakupa kufikiri mno. Nikupe mfano. Labda wewe sio mchungaji, ni mshirika tu wa kawaida, alafu mama mchungaji akaja akupa, ambia salamu ewe mchungaji. Salamu ewe mchungaji. Salamu ewe nabii wa Bwana. Utaipokeaje hiyo taarifa? Wapendwa, utaipokeaje hiyo taarifa? Ila angemwambia salamu ewe mbarikiwa, utasema amina, napokea. Lakini akamwambia salamu ewe mtume, salamu ewe mchungaji wa Bwana. Nafikiri itakupa kuwaza mno, itakupa kufikiri. Utajiuliza hii salamu ni salamu ya namna gani? Kwa wale waliopo kwenye ndoa sasa, wamama, siku huyo mpendaye amekuja kwa mara ya kwanza akakuletea hiyo salamu, au kama bado lakini kuna mtu alishakuletea salamu ya namna hiyo, nafikiri kwa mara ya kwanza huenda ilikushtua kwamba huyu si ndiye ninayemfahamu kabisa. Inawezekanaje leo akaniletea taarifa ya namna hii? Huenda ulijiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Kuna mtumishi mmoja tulikuwa tuna abudu naye chuoni. Yaani yule jamaa alikuwa rohoni. Yaani hata kucheka saa nyingine acheki, yaani yuko serious. Sasa saa nyingine najiuliza walioko rohoni si ndio wanakuwaga serious kupita kiasi? Yaani hata kusalimia tu bwana, yaani kwa mbali tu hata kumshika mkono saa nyingine unaogopa. Sasa yule jamaa akawa nafikiri sasa akaona sasa huu muda sasa na mimi nitakuwa nipate mwenzi wangu. Akaenda kwa mdada ambaye yule mdada naye yuko vizuri, akamwambia bwana, akampa salamu yake. Yule dada akamwambia, wewe na wewe mtumishi wa Mungu. Kwamba na wewe mtumishi wa Mungu unaniletea salamu ya namna hii. Akakimbia akaogopa, akasema naanzaje kwanza kumkubali? Salamu inakuja kwa yeyote. Awe rohoni mno asiwe rohoni mno, lakini salamu ni salamu tu. Akamwambia, na wewe mtumishi wa Mungu kweli? Au mwingine akamwambia, wewe si kaka yangu kabisa, nilishakuzoea kama kaka yangu, na leo hii unanipa salamu ya namna hii. Wanajiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Jamaa alipata tabu. Akaenda tena akaambiwa, hapana, wewe ni kaka yangu, wewe ni mtumishi wa Mungu, tushirikishane kwenye maneno ya Mungu tu na mengine, lakini katika hili Akaambiwa haiwezekani. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Tunakutana na vitu vingi vinatutisha, lakini ndio salamu yenyewe. Unaipokeaje hiyo salamu? Mariamu aliipokea baada ya kutiwa moyo. Unaona katika mistari hii inayofuatia akajitia nguvu. Katika mstari wa 46 akasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Sasa baada ya kukubaliana na ile salamu, ilikuwa haina namna, kwa sababu tayari inatoka kwa Mungu. Ikabidi tu akubaliane na hiyo salamu. Akasema sasa katika hili Bwana ameniona mimi mnyonge. Alijiuliza wenda maswali mengi, mimi niliye mnyonge wa namna hii, mimi ninayetoka Nazareti, Nazareti mji ambao ulikuwa haujulikani, mji ambao ulikuwa umedharaulika. Akasema litawezekanaje? Wenda akajiuliza itawezekanaje kutokea neno hili kutokea katika mji huu wa Nazareti na mimi niliye mnyonge. Ndio maana ukisoma pia unakutana na mtu mmoja anaitwa Nathanieli. Aliposikia habari za Yesu na habari njema kutoka Nazareti akasema, je, neno jema laweza toka Nazareti kweli? Je, taarifa hii inaweza katoka kwangu? Mimi ninaweza kupokea taarifa ya namna hii? Saa nyingine tumejidharau, tumejiona sisi ni hatufai. Hata tunapopokea taarifa nzuri kutoka kwa Mungu tunashindwa kuziamini. Hivi mimi je, nilivyo ninaweza kuwa mbarikiwa kweli? Mimi je, nilivyo ninaweza kubarikiwa kweli na Mungu? Mimi na umaskini wangu huu ninaweza kuwa na uchumi mzuri? Saa nyingine tu kwa sababu ya maisha ambayo tumeyaishi muda mrefu na akili zetu zikazubaa, tukayakubali hayo maisha. Tunapopokea taarifa nyingine inakuwa ni kazi mno na inatufikirisha. Lakini leo hii iko salamu kutoka kwa Yesu. Na unaweza ukajiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Huna budi kuipokea hii salamu. Salamu inayotoka kwa Yesu imeambatana na upendo. Salamu inayotoka kwa Yesu imeambatana na uponyaji. Salamu inayotoka kwa Yesu imeambatana na kufunguliwa. Salamu inayotoka juu mbinguni ni maneno mazuri kutoka kwa Yesu. Hii salamu imeambatana na upendo. Yesu anatupenda na amesema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Ahadi zote za Yesu kwetu ni salamu. Neno la Yesu, neno la Mungu ni salamu. Wanaposimama watumishi wa Mungu kuhubiri, kuyasema yale yaliyotoka juu, wanatusalimu. Je, hizo salamu nazipokeaje mpendo? Je, kwamba mimi ndio yule yule, siwezi kubadilika? Au kuanzia leo ninaishika hii salamu na nitaendelea kuifanyia hii kazi hii salamu? Mwaka mpya tulipokea salamu kutoka kwa mchungaji wetu. Mwaka wa mambo mapya. Tulipokeaje hii salamu? Wana wengine walijiuliza mambo mapya ni kwa wengine lakini sio kwangu. Inawezekanaje mambo mapya yatokee kwangu? Inawezekanaje mambo mapya yatokee kwangu mimi niliyeugua muda mrefu mno? Inawezekanaje uponyaji utokee kwangu? Inawezekanaje mimi kufunguliwa niliyefungwa na vifungo vya roho kwa muda mrefu?
Hii ni salamu ambayo tunatembea nayo mwaka mzima. Je, umeipokeaje hiyo salamu? Je, kuna jambo jipya limetokea maishani mwako? Kuna jambo jipya limetendeka maishani mwangu? Ni mwaka wa mambo mapya. Umeupokeaje na unatembeaje kwenye mstari wa huu mwaka wa mambo mapya? Hiyo ni salamu ambayo tumetembea nayo kila siku. Katika kitabu cha Warumi sura ya 16, tusome kitabu cha Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 16, una maneno mengi. Warumi sura ya 16, nitasoma kwa haraka. Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa vichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambayo ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Nisalimieni Ampliato mpenzi wangu katika Bwana. Nisalimieni Abano mtenda kazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu. Nisalimieni Apele mwenye kukubaliwa katika Kristo. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa Aristobulo. Nisalimieni Herodioni jamaa yangu. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa Narkiso walio katika Bwana. Nisalimieni Trifaina na Trifosa wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Persisi mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Nisalimieni Rufo mteule katika Bwana na mamaye aliye mama yangu pia. Nisalimieni Asikrito, Flegoni, Herme, Patroba, Herma na ndugu walio pamoja nao. Nisalimieni Filologo na Yulia, Nerea na dada yake, na Olimupa na watakatifu wote walio pamoja nao. Salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Hizi ni salamu ambazo tunaona Mtume Paulo anazituma kwa watu hawa. Salamu za upendo. Nini? Kwa sababu ya walioyatenda. Nimesema salamu zinaambatana na upendo. Mtu aliyekutendea mema, mtu aliyekukarimu, hata ukiondoka huachi kumpa salamu. Sidhani kama nitakuja nyumbani kwangu, ukaja kwangu, alafu nisikutendee wema au ukarimu wowote. Ukiondoka utanikumbuka kweli, utatuma salamu kwamba msalimieni yangu mtenda kazi katika Bwana. Umekuja, sija kukarimu, sija kujali. Salamu hiyo kweli utaituma kwangu? Paulo anatuma salamu kwa watu wa makanisa haya, anatuma salamu kwa wapendwa hawa, anawataja mpaka majina. Ni kwa nini? Kwa sababu ya mambo walioyatenda katika Kristo Yesu, kwa sababu ya ukarimu walioutenda katika Kristo Yesu, kwa sababu ya upendo waliouonyesha katika Kristo Yesu. Paulo akaamua kutuma hizo salamu, akasema nisalimieni watu hawa. Hakika wenda muda wote na saa zote alikuwa anawaombea. Ni kwa nini? Kwa sababu wengine walijitaabisha katika Kristo, katika tabu ya Paulo wakaibeba, wakasema nasi tunaibeba hii tabu.
Salamu hiyo ni ya namna gani? Huenda alijiuliza, matendo haya ya watu wa namna hii ni matendo ya ajabu. Watu wanataabika pamoja nami, watu wanatoa mali zao ili mimi niweze kuihubiri injili ya Bwana. Watu wanalala njaa wao ili mimi nishibe. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Anawabariki watu hawa. Je, mimi na wewe tulishatumiwa salamu za namna hii? Kwamba nisalimieni mtumwa fulani katika kanisa la FPCT Tanga City Church, nisalimieni fulani, nisalimieni huyu, nisalimieni Hango, nisalimieni huyu hapa, nisalimieni fulani, nisalimieni fulani. Je, tulishawahi kupokea salamu za namna hiyo? Tujiulize, mimi na wewe tulishawahi kupokea salamu za namna hiyo? Tupokee salamu kutoka kwa wengine kwa matendo yetu tuliyoyafanya. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Salamu hii ni salamu ya namna gani? Eliya anaenda kwa yule mwanamke wa Sarepta, akaambiwa nenda kwa yule mwanamke, nami nimemwagiza atakulisha. Kumbe tayari yule mwanamke alishapewa taarifa, lakini sasa anafika Eliya kwa yule mwanamke. Yule mwanamke akamkuta anaokota kuni, akasema naye alibakisha unga kidogo wa kutengeneza mkate ili wale wafe. Mtumishi wa Mungu Eliya anamwambia, hicho chakula nipe mimi kwanza. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Hicho chakula nipe mimi kwanza. Yule mama akasema, huenda alijiuliza kwa sababu tayari taarifa alishapewa na anakuja, huenda aliyahifadhi moyoni akiyatafakari. Na muda si punde akaja mtumishi wa Mungu, akahitaji yale chakula kwanza, akayatii, akawa mnyenyekevu, akampatia kile chakula akala. Baada ya hapo tunaona sasa yule mama akaambiwa una nini? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 utakutana na maneno ya namna hiyo. Tuliona baraka nyingi zilimiminika. Salamu zinaambatana na unyenyekevu, salamu zinaambatana na utii, salamu zinaambatana na heshima, salamu zinaambatana na ukarimu. Baadaye yule mama akabarikiwa. Aliwaza afe, ale ajifungie afe, lakini baada ya kuwa mnyenyekevu akamtii yule mtumishi wa Mungu, akamtii Mungu, akamtii yule mtumishi wa Mungu, akampa kile chakula akala. Hakika tunaona mapipa ya mafuta na mapipa yalijaa, na akawa na unga wa kutosha, akaendelea kula. Salamu hii huenda angeikataa, angejifia huenda, lakini kwa sababu aliikubali ile salamu, huenda Mungu alimwambia usiogope, japo maneno mengine hayajaandikwa, huenda aliambiwa usiogope, hautakufa, nipe mimi nile kwanza, nina njaa, nakuja nyumbani kwako. Mtumishi wa Mungu, nipe nile, wewe hujala alafu umeupika, nipe nile. Watoto wapo wanakutazama wanalia, mama tuna njaa, tule, tupe tule. Unawambia subirini kwanza wanangu, ale huyu hapa kwanza mtumishi wa Mungu. Ni maneno magumu, sio rahisi vile watoto wanavyolia. Tunaweza tukafikiri ni rahisi, lakini yule mama alikuwa ni mnyenyekevu mno, alikuwa ni mtii, akaamua kumtii Mungu, akaipokea ile salamu ya kwamba mtumishi wa Mungu ale kwanza, alafu baadaye na wengine wale. Sisi tutaona mengine huku, tutakula, lakini huyu mtumishi mwingine wa Mungu ale kwanza. Salamu hizi zinatufanya tuwaze, zinatufanya tufikiri, lakini baadaye zinatupa majawabu.
Mungu anatuambia tusiogope tunapokutana na salamu za namna hii. Tusiogope. Uwe na moyo mkuu. Usifadhaike, unamwamini Mungu. Kwa sababu tayari salamu hii inatoka kwake. Anayo mlango mwingine wa kufungua ili salamu hii iweze kukamilika. Unaweza ukajiuliza salamu hii ni ngumu. Lakini yuko aliyeruhusu hii salamu itokee. Mwachie. Ipokee salamu ya namna hiyo. Kama nilivyosema, uliyapokea yale maneno uliyapokea mara ya kwanza. Je, uliyahifadhi moyoni? Kwamba akamwambia Bwana, mimi ninakupenda. Ninataka uwe labda mke wangu. Sijajua ni salamu ya namna eti Dastan, ulipeleka salamu ya namna gani bwana, au bado hujapeleka? Kama bado hujapeleka, sasa salamu utapeleka salamu ya namna gani? Au salamu uliyoipokea, wengine wanasema Bwana, ngoja na mimi nikamwombe Mungu. Wengine wanaipuzia salamu. Wengine wanasema ngoja nione amani ya moyo wangu. Sasa sijajua ni kweli wanaenda kutafuta amani ya moyo au wengine wanaenda kushangilia Mungu, wanajifungia wanashangilia Mungu, huwa sijui. Lakini ninachojua au nitakachoondoka nacho, atakaponiambia ngoja nikatafakari, manake ameyaweka moyoni yale maneno, anaenda kuyafanyia kazi. Salamu tunazozipokea tunazifanyiaje kazi? Katokea njaa kali mno. Elisha akawaambia watu wake, kesho majira kama haya kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli kadhaa. Kutakuwepo na unga utakuwepo na kipimo kitauzwa kwa shekeli kadhaa. Tayari ilikuwa ni njaa ya muda mrefu. Kuna mtu, kuna akida hakuweza kuzipokea salamu hizo, akaona hii ni salamu hii, salamu hii inawezekanaje hii? Akamwambia haiwezekani. Hata kama madirisha ya mbinguni yangefunguliwa, hata kama madirisha ya mbinguni yangefunguliwa, hakitaweza kutokea kitu cha namna hiyo. Huyu alishindwa kutambua kwamba huyu anayeongea ni nani. Huyu ni nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu anaongea. Akamwambia, wewe utakiona. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza wewe mpaka wa 3, utakiona kwa macho lakini hautakula. Kuna salamu tunazipokea lakini tunazipuuzia. Bwana anasema na kanisa, Bwana anasema na wewe, lakini unaona hii ni salamu ya kawaida kwa sababu labda ametoa mtu mwingine, ukaiona ni ya kawaida. Huyu ni mtumishi wa Mungu amesimama, anasema, anatangaza ya kwamba kutakuwa na 1 2 3. Halafu mtu anainuka anasema hapana, haiwezekani. Huku ni kukosa nidhamu na adabu. Akaambiwa sasa wewe chakula kitakuwepo, utakiona kwa macho na hautakila. Alishindwa kuifanyia kazi ile salamu. Ndio tunaona sasa mtiririko kuanzia mstari wa 4, ndio nasema wale wakoma wanne, anasema kulikuwa na wakoma wanne waliokuwa wamefungiwa sehemu, wakakaa kwa njaa muda mrefu. Walipoona njaa inawazidi, wakaamua kusema tukisema tuende mjini na huko hakuna chakula hatutapata, tukisema tukae hapa tulipo tutakufa na njaa, ni heri tuwaendee wale Washami. Kama tutapewa chakula na tupewe, kama tutakufa na tufe. Ndio hapo sasa mlango wa kupata chakula ukatokea hapo. Na ni kweli ukisoma haya maelezo, yule jamaa alikufa. Alikiona chakula lakini hakukila, na kuna kitu kilitokea pale akamfanya akafa. Unapopokea salamu ya ugonjwa kwa mfano, unaipokeaje hii salamu? Unaipokeaje hii salamu?
Je, unajiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Usiogope, Mungu yupo. Mungu anakwambia usiogope. Utapokea taarifa sio nzuri, ni kweli itakuhuzunisha moyo. Lakini Yesu anatuambia tusiogope. Utapita katika huo ugonjwa. Wakati mke wangu anaenda kujifungua, alipopokea taarifa ya kufanyiwa operation, kwanza alikataa. Huenda alijiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Jamani, manesi anamwambia wewe unatakiwa ufanyiwe operation sasa hivi, ni haraka hii. Asema tulia kwanza. Tulia kwanza nimpigie mchungaji wangu. Tulia kwanza nimpigie mchungaji wangu. Ambia wewe mchungaji wa nini? Akamwambia tulia kwanza nimpigie mchungaji wangu. Huenda alijiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani? Bwana akisharuhusu hiyo salamu ifike kwako, amini ya kwamba atafungua mlango wa kutokea. Bwana akishafungua, akisharuhusu litokee, atakuwa na mlango wa kutokea. Tusiogope, Yesu yupo. Anatuma salamu kila siku. Tunazipokeaje hizi salamu? Tunapokea zingine zinatufanya tuhuzunike moyo. Tunapokea zingine salamu za misiba, lakini hatuna budi kuzipokea kwa sababu yeye Mungu amesharuhusu. Ni gumu, lakini hatuna budi kuipokea, na Mungu yupo, atakufungulia mlango mwingine. Hautasikia huzuni kwa sababu anasema yeye yupo. Akasema kama ni mjane, mimi ni bwana wa wajane. Kama utabaki kuwa yatima, akasema mimi ni baba wa yatima. Hautapungukiwa na chochote. Ni salamu, ni kweli inaumiza, lakini si Bwana amesharuhusu. Salamu hii itakufadhaisha sana moyo, itakuumiza mno, lakini mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Uwe mnyenyekevu kwa Mungu. Uwe mtii na adabu kwa Mungu. Tunapopokea salamu, tunazipokeaje hizi salamu? Ni kweli zinaumiza. Salamu zingine zinaumiza, zinatufanya tuonekane wanyonge, lakini yuko Mungu ambaye ameziruhusu hizi salamu zifike kwetu. Yuko Mungu atakayekupa amani. Hautajisikia tena mnyonge. Hautajisikia tena wewe, hautakuwa na huzuni. Bwana atachukua ile nafasi ya yule aliyeondoka. Bwana yupo. Usijisikie mnyonge. Usihuzunike ukapitiliza, ukajiuliza salamu hii ni ya namna gani. Tunaona Mariamu aliazimia, Yusufu aliazimia kutoroka baada ya kusikia mchumba wake ana mimba, akaazimia kukimbia. Lakini kabla hajachukua hatua ya kukimbia, Bwana akamtokea akamwambia Maria, Yusufu, usiogope, mimi nimeruhusu hili. Na Yusufu akawa na ujasiri. Baadaye anawaambia sasa, hebu msafiri kidogo, ndiyo mlee. Akamwambia kile kilichopo ni kitakatifu, kile usikimbie. Bwana anapokupa salamu unafanyaje? Utajiuliza ni kweli, utahuzunika ni kweli, hizi zinazohuzunisha, lakini huna budi kuacha nafasi ya Mungu. Huna budi kumwambia Mungu, wewe ndio unayeyajua na unayejua safari hii. Haleluya. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Yusufu akapata ndoto, akawasimulia ndugu zake, Bwana, mimi nina ndoto.
Nimeota 1 2 3. Kwamba kuna jua, nimeona nyota sijui nini vinainamia sijui pale, sijayakalili vizuri nisije nikanani, lakini nafikiri mnaielewa hiyo. Wale wakasema, ndugu zake wakasema, inawezekanaje? Yani huyu jamaa sisi ndio tuje tumsujudie yeye? Haiwezekani. Akawapa salamu. Wale jamaa ile salamu hawakuipokea, waliikataa ile salamu. Lakini Biblia inasema mzee Yakobo akayahifadhi yale maneno moyoni mwake. Yakobo aliyahifadhi yale maneno moyoni mwake, akakaa nayo kwa muda mrefu. Mwishowe jamaa hawa wakaamua kumuuza ndugu yao. Kwanza waliazimia kumuua, akatokea kaka yao mkubwa akakataa. Akasema sasa huyu tufanyeje? Yuda akatoa wazo akasema huyu tumuuze. Sasa unaona akina Yuda hawa. Huyu mwingine alisema alimsaliti Yesu kwa kumuuza, na huyu Yuda mwingine alimuuza Yusufu. Alitoa wazo la Yusufu kuuzwa. Jamaa akaenda akafika kwa Potifa, akakutana salamu nyingine. Salamu ile aliyokutana nao kwa Potifa kwamba mke wa Potifa anamtaka. Akajiuliza tena, salamu hii ni salamu ya namna gani? Inakuwaje neno hili mke wa bwana wangu? Kwa sababu jamaa aliambiwa, ninakupa vyote hivi, wewe utakuwa mtawala wa haya yote isipokuwa kwa mke wangu tu. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni kijana mzuri. Alipopokea salamu ya namna hiyo, huenda aliipokea, akaanza kutafuta mazingira ya kuitoroka hiyo salamu, ya kuikataa hiyo salamu. Akakamatwa, akaacha shati, akakimbia. Wewe unapokutana na mazingira ya namna hiyo unafanyaje mpendwa? Mwenzetu Yusufu alikimbia akasema, siwezi kumfanya bwana wangu uovu wa namna hii, siwezi kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Tunakutana na salamu za namna hiyo, sio kwamba tukutane nayo, tupo tumeokoka, lakini jamani, na sisi tunakutana na watu. Hao watu tunaokutana ni binadamu wenzetu, wanatamani, wanapenda. Sasa anapotokea mazingira ya namna hiyo, wewe kama uliyeokoka unapaswa kujiuliza, salamu hii ni salamu ya namna gani? Mpendwa mwenzako anakusalimia, mambo dia. Huyu ni aliyeokoka, unakutana naye unamwambia Bwana asifiwe, anakuambia poa. Lazima ujiulize, salamu hii ni salamu ya namna gani? Ndio. Unamuona ni ameokoka, lakini sasa moyoni mwake huwezi ukajua anawaza nini. Sasa akisha kwambia mambo ndio, kamwambia poa, salamu hiyo ukashindwa kujiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani. Tumejikuta tumeangukia kwenye huo mtego kwa sababu hizi salamu tumeshindwa kujiuliza salamu hii ni salamu ya namna gani. Tukaziona ni salamu kama salamu nyingine, tukajiangukia kwenye mtego wa zinaa. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Salamu hii. Mimi pale kazini akaja binti mmoja mwanafunzi, akamwambia mwalimu, sasa fulani bwana ananisumbua sana, ananiambia ananipenda. Kwani wewe unamuuliza, kwani wewe umemwambia nini? Mimi nimekataa. Yaani yule mwanafunzi hakuielewa ile salamu. Mwingine akaja wa kiume akasema, kwa kweli mwalimu, mimi nampenda fulani. Unaanza sasa kumweleza hii salamu sio nzuri, achana na hii salamu. Nasi tuliokoka tunapeana salamu za namna gani? Tupo humu tunapokea salamu nyingi, zingine zinatufadhaisha mioyo, Zingine ni za kupuuza tu na kuzikemea katika jina la Yesu. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Unawapa wenzako salamu za namna gani? Tutoe salamu zenye upendo. Tutoe salamu za kufarijiana, tutoe salamu za kutiana moyo, tutoe salamu zilizojawa na upendo mwingi, sio salamu za kuvurugana, sio salamu za chuki, sio salamu ambazo zinatuangusha. Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Inatupasa kutiana moyo, inatupasa kupendana, haitupasi kurudishana nyuma. Ni kweli umeumizwa vya kutosha, kulingana na salamu ulizozipokea ni nyingi, lakini mtazame Yesu. Yupo Yesu aliyemfariji, yupo Yesu anayekutia nguvu. Umeumia vya kutosha, umeugua muda mrefu vya kutosha, lakini hauna budi kumtazama Yesu. Anasema usifadhaike, unamwamini Mungu. Endelea kuwa na hiyo hiyo imani katika Yesu. Usianguke. Unapoanguka simama. Usiangalie ya nyuma, simama katika Yesu. Ni kweli ulipokea salamu ambayo sio nzuri ikakuangusha. Yesu anakuinua leo hii. Simama, usianguke tena. Simama uendelee mbele, usirudi nyuma. Haleluya. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Yohana Mbatizaji anapita alipoanza kuhubiri habari njema za Yesu. Anapita sehemu, anahubiri upendo wa Yesu. Watu wengi wakamwamini Yesu. Biblia inasema watu wengi mno wakamwamini Yesu. Wakaenda Mafarisayo, wakaenda watoza ushuru, wakaenda maaskari, wakabatizwa. Akawaambia muamini Yesu. Lakini kuna watu wakamuuliza maswali wakasema, inawezekanaje mambo haya? Inawezekanaje mambo haya? Akaanza kuwaambia, wewe uliye na kanzu mbili mgawie mwenzako moja. Maanake alikuwa anahubiri salamu za upendo hapo, habari za ukarimu. Wewe uliye na kanzu mbili mgawie mwenzako moja. Wewe uliye na chakula hivyo hivyo, uliye na chakula mgawie na mwenzako asiye na chakula. Akahubiri habari za upendo, ukarimu. Sasa mtoza ushuru naye akamwambia, na mimi nifanyeje? Akamwambia, wewe usiwadhulumu wenzako. Usiwadhulumu wenzako. Chukua kwa kipimo kadiri ulivyoamuliwa. Yaani ile kodi unayokatisha wenzako, unayoikusanya kwa wenzako, usizidishe, chukua kwa kadri ya kipimo ulichoamuliwa. Askari naye akamuuliza, yameandikwa hayo maneno Luka sura ya 3. Askari naye akamuuliza, na mimi nifanyeje? Akaambiwa, nyie ngoja tusome. Luka sura ya 3 kuanzia mstari wa 11, akawajibu makutano, kuanzia wa 10, makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe na asiye kanzu na kanzu, mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara wenu. Kumbe haya mambo yalishaanza siku nyingi sana. Haya tunayoyaona haya tunasumbuana nao mabarabarani, kumbe walishaamuliwa siku nyingi sana. Walipewa salamu yao. Mwingine akapewa salamu yake kwamba wewe nifanyaje ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Akaambiwa nenda kauze vyote ulivyo navyo, alafu then unifuate. Sasa sijajua hawa jamaa kama hii salamu waliweza kuipokea vizuri. Kaambiwa msishitaki watu kwa uongo.
Umeshakwenda sehemu ukashtakiwa, unaenda na kosa moja lakini unatoka na makosa 10. Umeenda sehemu umekamatwa vizuri, labda gari yako haina, kuna msemo unasema gari hata kama itoke umeichukua bandarini, yani umeichukua bandarini ukaingia nayo barabarani ukakutana na askari, pap, simama, haikosi kosa. Itakosa kosa. Kuna wapo wasio waaminifu, sio wote, kuna wapo wasio waaminifu. Itakuwa na makosa hata mangapi? Bwana wewe hiki huna ili embu unaambiwa embu weka nani sui washa sui nini wipers si maji, fungulia maji. Sasa gari imetoka bandarini, sasa hivi unaambiwa nifungulie maji, na yatolea wapi kama hayapo? Kwa hiyo sasa akawa anahubiri habari njema. Hizi ni salamu kutoka kwa Yesu. Wakawapa salamu zao. Nasi leo tunapewa salamu zetu. Tuwakaribu wengine, tujifunze kuwa na ukarimu, tujifunze kuwa na upendo. Tusijitangulize sisi wenyewe, tuwaone na wengine ni bora. Usikubali kuona mwenzako anapitia kwenye dhiki wakati wewe unavyo. Usikubali kuona mwenzako anateseka wakati una uwezo wa kumsaidia. Huo ndio upendo ambao Kristo Yesu ametuachia. Huo ndio upendo ambao Kristo Yesu anataka tuueneze kwa wengine. Yesu alijitaabisha, akajitoa kwa ajili yetu. Je, na sisi tunajitoa kwa ajili yake? Ukimjua Mungu vizuri, utazifanyia kazi hizi salamu zinazotoka kwake. Tuwe wavumilivu. Salamu unaweza ukaipokea leo, lakini ikatimia baada ya miaka kadhaa. Saa ingine unaweza ukafika sehemu kakata tamaa kabisa, mbona Mungu uliniambia hivi kwamba na mimi jambo jipya litatendeka kwangu, ni lini? Mwaka ukapita bado. Ni kusiwe mvumilivu katika jina la Yesu. Kuna wakati ukifika, Bwana atafungua milango, jambo jipya litatendeka. Huenda wengine toka Januari mpaka sasa hivi tunajiuliza ni jambo jipi, jambo gani jipya litatendeka? Huenda hatujaliona bado. Ni kusii, bado mwaka haujaisha. Na hata kama hujaisha bado halijatendeka, mwamini Mungu nalo litatendeka kuna siku. Usikate tamaa, usiogope, jambo jipya litatendeka. Kwani mwaka huu si jambo jipya limetendeka kwetu? Kanisani kwetu si jambo jipya limetendeka? Tuliwaza kwamba askofu, si uchaguzi umefika, umepita juzi, si tumepata tena askofu mkuu kwenye kanisa letu. Sio jambo jipya hili jamani? Sio jambo jipya hili jamani? Salamu ilitoka mwezi wa kwanza kwamba huu ni mwaka wa mambo mapya. Nasi tena baba yetu amekuwa ni kiongozi tena wa kanisa letu. Ni jambo jipya tumepokea kama kanisa. Kwa hiyo kama wewe bado au mimi bado sijaona katika maisha yangu, niamini ya kwamba linaenda kutendeka hilo jambo jipya. Hiyo salamu iweke moyoni mwako, uendelee kuitafakari. Endelea kuitafakari hiyo salamu. Usikae kuitafakari tu, uitendee kazi. Tunakutana na salamu nyingi huko. Tunatoka nje tunakutana na salamu nyingi zinatuchanganya vichwa. Umeambiwa utapata jambo jipya. Mpaka huu huenda jambo halijafanyika, ukakutana kwingine, wakwambia njoo huku kuna jambo jipya yanatendeka, usiogope. Tusije tukayumbishwa na upepo. Tuiamini hii salamu iliyotoka hapa. Tuiamini hii salamu iliyotoka hapa. Nje kuna maumbwa mwitu wengine watatudanganya, lakini hii salamu inayotoka kwetu tuiamini zaidi ya kwamba inaenda kutimia, na ndiyo inatoka kwa Mungu. Haleluya jamani, haleluya. Ni kweli utakutana na salamu nyingi huko, tunakutana na vitu vingi.
Mpaka vingine ukiviangalia unafikiri kama vile vina ukweli ndani yake, lakini ukikaa ukaitafakari vizuri unaona hii salamu haijatoka kwa Mungu. Salamu inayotoka kwa Mungu inakuja kwa unyenyekevu mkubwa. Salamu inayotoka kwa Mungu haitukoseshi amani. Salamu inayotoka kwa Mungu inakuwa ya amani na furaha. Unaipokea kwa furaha hata kama hujaiona, lakini unaona kibali. Unaona Mungu anaachilia kibali ndani yako. Unasema hii ni salamu inayotoka kwa Mungu. Salamu isiyotoka kwa Mungu inakupa huzuni ya kutosha. Haleluya. Iruhusu salamu inayotoka kwa Mungu ifanye kazi. Mruhusu Mungu afanye kazi. Umeumia ni kweli, umeumizwa vya kutosha ni kweli, lakini Yesu yupo, anataka aachilie furaha na amani moyoni mwako. Haleluya. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Mwambie jirani yako umekutana na salamu nyingi zimekuumiza, lakini katikati ya hizo salamu ziko salamu ambazo Mungu ameweka ndani yako. Ifanyie kazi ile salamu inayotoka kwa Mungu. Salamu inayotoka kwa Mungu. Mwaka jana tulikuwa tunasema tunataka tumuone Mungu. Mwaka huu mwaka wa mambo mapya. Mwakani tutakuwa na salamu tena nyingine Mungu akiachilia. Tusizipokee kwa mazoea zoea tu. Ni salamu inayotoka kwa Mungu. Tuendelee kuitafakari moyoni mwetu. Endelea kuiweka moyoni na itendee kazi. Hatimaye utaona Mungu atafanya mambo makubwa mno ndani yako. Haleluya. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Salamu inayotoka kwa Mungu inagusa mioyo yetu. Salamu inayotoka kwa Mungu inagusa mioyo ya watu wake. Mioyo iliyougua kwa muda mrefu inaponywa. Salamu inayotoka kwa Mungu inatufariji. Salamu inayotoka kwa Mungu inatufanya tupige hatua katika ulimwengu wa kiroho, inatufanya tupige hatua katika maisha yetu ya kiroho. Salamu inayotoka kwa Mungu inatufanya tustawi katika jina la Yesu. Salamu inayotoka kwa Mungu inatufanya tuonekane na ujasiri mwingi. Mariamu ghafla akapata ujasiri, akasema na mataifa wataniita mbarikiwa. Nini? Kwa sababu alipokea salamu na akajihakikishia na akahakikishiwa kwamba hii ni salamu inayotoka kwa Mungu. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Wale wanawake waliposikia Dorcas amekufa wakalia sana, yani hiyo salamu wakasema hii salamu ni salamu ya namna gani? Huyu mtu Petro alipokuja wakamlilia Petro, wakaanza kuyasema mambo mazuri aliyoyafanya Dorcas wakati wa uhai wake, wakasema hapana, huyu mtu haiwezekani aende, huyu mtu tunamtaka, tunamtaka huyu mtu. Hatimaye Bwana akatenda, Dorcas akafufuliwa tena. Kupitia salamu hii mambo yako yaliyokufa yafufuliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo umeona hayawezekani tena na yawezekane katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko Mungu anayetenda. Yesu anaambiwa Lazaro kafa. Yaani akaipokea ile salamu kwa kawaida sana, lakini wale ndugu zake na Lazaro huenda walishangaa sana, mbona huyu mtu hatumuelewi? Tunaambia rafiki yake kafa, hata haonyeshi mshituko. Ni kweli, huenda aliwaambia Lazaro hajafa, lakini baadaye tunaona Lazaro anafufuliwa, japo mwili wake ulishaoza ukaanza kutoa na wadudu, funza walishaanza kula mwili wake, lakini Yesu akafanya jambo jipya ndani yake. Yesu akapita tena sehemu, akaambiwa na kuna mwanamke mmoja alifiwa na mtoto wake. Alipoingia pale akamwambia huyu kijana hajafa, Watu wakamcheka. Kuna salamu tunaweza tukaziona ni za kawaida. Walicheka. Mimi nafikiri wale walicheka kwa sababu walijua haiwezekani jambo la namna hii litokee. Mtu ameshakufa, hawezekani akafufuka tena. Lakini Bwana Yesu alifanya kitu cha ajabu mno, akamfufua yule mtoto na akawa hai. Na mambo yetu ambayo tumeona ni magumu mno, nikusii na nikutie moyo, yupo Yesu anaenda kuyafanya kuwa mepesi. Pale ambapo tumeona hatuwezi kuendelea tena, tumeona kuna ugumu, yuko Yesu. Mruhusu Yesu afanye kitu. Zakayo alipozipokea salamu kutoka kwa Yesu, naye akasema, na mimi ninataka nimuone huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Zakayo akasema, nataka nimjue Yesu, nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Akajitahidi kukaa katika ile njia ambayo Yesu angepita. Alipoona kuna umati mkubwa wa watu, asema haiwezekani, nami lazima nipate na nifanye namna nimuone Yesu. Akaenda kupanda juu ya mkuyu. Alipopanda juu ya ule mkuyu, akamwona Yesu yule anakuja. Yesu akamwambia, Zakayo, huna haja ya kushuka huko juu, mimi liye shuka, huna haja ya kupanda, shuka, teremka, mimi ni mgeni wako, ninakuja nyumbani kwako, ninakuletea salamu nyingi. Zakayo akampokea Yesu. Zakayo akampokea Yesu. Baada ya Zakayo kuipokea hii salamu inayotoka kwa Yesu, kwa Mungu, akampokea Yesu, akapokea salamu nyingi. Ghafla Zakayo akamwamini Yesu. Zakayo alipomwamini Yesu, tukaona roho ya upendo ikajawa ndani yake, roho ya dhuluma ikaondoka, roho ya upendo ikawa ni nyingi. Akasema, kama kuna yupo niliyemdhulumu na aje nimpe, na kama kuna masikini nami nitawapa nusu ya mali wangu, nitawagawia. Baada ya kuipokea ile salamu, Zakayo akawa na ukarimu, Zakayo akawa na upendo. Nasi leo hii tuwakarimu wengine, tuwakarimu wengine, tusisubiri kuambiwa, tuwakarimu wengine. Tusisubiri kuona watu wanakuwa na hali mbaya ndio tunaenda kuwakarimu. Tuwakarimu kabla hali zao hazijawa mbaya. Haleluya, haleluya. Salamu hii ni salamu ya namna gani? Na salamu hii ndio inaishilia hivyo unavyoiona. Hii ndio salamu ya leo. Haleluya. Bwana afanye jambo jipya kwako na kwangu. Nami ninaisubiria hii salamu ya mwaka wa mambo mapya. Bwana amefanya kwangu, amefanya kwako, na anaendelea kutenda hata choka. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.